Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Paten kijana mdogo tu anafanya vizuri, amejitahidi, anakuja katika game, anahitaji mwongozo of course, lakini kuwa unaongea proper, yani kama sisi ambao wenye uzoefu inachukua muda.
Yeah. Mm. Very true.
Of course.
Very true.
Definitely.
Mimi mwenyewe namkumbuka Salama Jabir wakati ananihoji sana, mimi nakuwa sijui namjibu nini kinachofuata, yani hapo ananivuruga. Kwa hiyo sometimes nacheka cheka tu au natia huruma kwa sababu unaona kama ananionea anavyonishambulia kwa maswali.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
So kwa kijana kama yule anahitaji kidogo, hata kama wewe journalist una experience, you need to lead him. Yani unatakiwa umuongoze katika majibu, ndio unamjenga sasa na unamsupport.
Oh yeah.
Lakini hautakiwi kumwattack kwa maneno kwa sababu eti ameshindwa kusema kujibu kitu fulani, alafu unaanza kumjudge tofauti, kwa sababu understand each kitu. Ukiniuliza swali kama siwezi kulijibu, dini inaniruhusu nisiseme kitu.
Yeah. Kwa sababu ukimya pia ni jibu.
Dini inaruhusu kama hujui cha kusema nyamaza.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini sio lazima hujanishikia fimbo wala bastola.
Bwana, lazima ujibu hii swali.
Sio lazima nijibu swali.
Okay.
Lakini kwa sisi wenye uzoefu sometimes tunapokuwa tunajibu maswali ambayo sikutakiwa niulizwe kwa wakati ule au nilivyo kwa hali yangu ya kichwani ninavyosikia sasa hivi nawaza vitu vingine, unaniuliza swali ambalo liko nje kabisa ya target ambayo labda nimekuja kupromote muziki wangu, alafu unakuja kuniuliza swali lingine tofauti. Wewe unataka content, unataka mimi ni panic ili iende viral, si unanielewa?
Mm. Unataka kutrend wewe. Yeah.
Ndipo pale watu wanapokuja kutujudge kwamba tuna majibu tofauti mabaya. Come and talk to me private, utaongea na mimi vizuri kabisa. Kwa hivyo unapokwenda kuni display katika media kwamba Ali nimemuuliza hivi kajibu hivi, that was not me. Yani umenitoa yani katika target yangu, katika uzima wangu, unanipeleka katika kupanic nikajibu kitu ambacho si sawa. Si unanielewa?
Kabisa.
Sasa na Mwijaku alivyoniuliza siku zile pale, mimi sikufurahisha na lile swali.
You guys are journalists. Sawa. Oh yeah.
Mm.
Na ndio maana mnaambiwa mpitie shule.
Yeah, truly.
Umeelewa? Kuna jinsi watu wananijaji huko nje, wanasema ALIKIBA hajui kujibu maswali, ALIKIBA sijui ana kiburi. Umeelewa?
Oh yeah.
Wanaelewa kwanza kabisa tuna maumbile tofauti.
Okay.
Aha, lakini ukiachana maumbile, kuna jinsi ya hulka ya kila mtu, ndio moja ya maumbile pia. Lakini vile vile tunapitia vitu vingi katika siku moja. Yaani siku nzima mtu anapitia vitu vingi. Sasa combine hizo siku zote ya jana, juzi, nini na nini, ana mambo yake, maisha yanamchanganya, labda kuna issue hapa amepokea habari mbaya, alafu unakutana na mwandishi wa habari anakuhoji vitu ambavyo viko nje kabisa ya pazia. Yaani viko nje kabisa na mind yako jinsi gani ulivyokuwa umeiweka kwa siku hiyo. Si unanielewa? Tunakutana na vitu vingi sana jinako.
Mm, mm, mm.
We don't have to be too much humble kwa sababu tutakuwa tuna fake.
Mm.
Mwanadamu yoyote nenda kamuulize hata mtu yoyote hapo nje. Yaani wewe sio journalist, lakini muulize tu mtu yoyote hapo nje, mtu ambaye sio star, sio nani, muulize swali ambalo utakuwa umemconfuse kiakili, yani unamletea swali wakati mimi na mambo mengine kichwani. Si unanielewa? So kuna elimu fulani ambayo watu wa journalist wanatakiwa wawe kama wale wanaosoma watu psychology.
Psychology.
Umeelewa? Sasa sio unataka kufanya ili mradi upate content. Umeelewa? Watu wanapitia vitu vingi. Kuna wengine labda amesikia mtu wake wa karibu amefariki, lakini wanakuja na muoji, inabidi tu ajibu, lakini atakuwa katika ile sense ambayo inatakiwa. Si unanielewa? So la msingi ni journalist wanawafanya wasanii waonekane stupid.
Mm.
Baadhi yao, sisemi wote. Waandishi wa habari wengine wanawafanya wasanii waonekane stupid kwa majibu ambayo wanaweza wakawa wanatoa wakati huo.
Mm.
Huwezi jua sisi tunakutana vitu gani mtaani, tunakutana na changamoto gani katika kazi zetu, sijui unanielewa.
Mm.
Lakini ukiacha kazi, familia,
Mm.
tunakutana na vitu vingi kwa sababu sisi ni binadamu.
Yaani unajua artist watu wanakuwa wana expect Too much from us. Yani unajua una expect kwamba yani huyu msanii anaweza akawa anajua siasa, anajua mpira, anajua nini, anajua nini, anajua elimu, anajua everything, kitu ambacho hakiwezi kuwa cha ukweli kwa mtu mmoja.
Lakini exactly. Ana kila kitu huyo msanii.
Hata journalist mwenyewe kuna mzigo ukipewa wewe uko kwenye kipaza daily, unikuulize kuhusu mziki, siasa,
Ni changamoto.
Do.
nikuulize kuhusu jiografia ya nchi nini, you can't keep up.
Umesikia Jinako?
Yeah.
Though sisi wasanii tuna character.
Yeah.
Msanii lazima ujue ubongo wako uweze kutwist vitu kwa haraka sana. Kama mwanasiasa. Umeelewa? Kwa sababu sisi na wanasiasa hatuna tofauti.
Yeah.
Kweli.
That's why tunatakiwa tu tunaongea vizuri.
Kabisa.
Umeelewa? Mwanasiasa anaweza kaongea kitu kika backfire yani dakika chache tu. Lakini sisi wasanii pia vile vile nguvu yetu ni kubwa sana. Kwa sababu sisi tunatumia nguvu ya umma. Tuna wapenzi mtaani huko. Tuna watu ambao wanatufuatilia na wanatupenda. Tuna watu ambao tunaweza tukawaconvince wakafanya kitu fulani.
Kila mtu ana maisha yake. Yeah.
Kila mtu ana jinsi alivyoumbwa. Kila mtu na kitu anapenda. Umeelewa? Mimi labda nilitumia tone tofauti. Kama Master J alivyotumia tone tofauti.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni opinion yake.
Cause.
That's why ukiona sijasema vitu vingi kuhusu Master J kwa sababu nilimuunderstand. Kwanza alikuwa katika hali tofauti. Lakini vile vile tone alotumia maybe alikuwa too much excited katika ile event yao, alikuwa anamaliza shughuli, so you can talk anything. Binafsi nitakupa mfano kama hiyo scenario iliyotokea ya Master J. Nilikuwa South Africa. Tulikuwa tumekaa hoteli moja na Wizkid. Sawa?
Yeah.
Na mimi pia nilikuwa nominated katika tuzo ya, it was
Ilikuwa ni MTV
no, same TV. Something channel, oh, MTV Mama.
au Sound City? MTV mama, nakumbuka hiyo.
MTV Mama, yeah.
Exactly.
Yeah.
Ni ile tuzo ambayo
So he
Hapo alirudi, si ndio hiyo?
ilibidi irudi Tanzania, alichukua Wizkid Africa Wide.
no, not that one. Sio hiyo. Ile ilifanyika international, ilifanyika Belgium.
Okay. Okay.
Ilifanyika Europe, Brussels. Ile ndo nilichukua. Lakini hii ya South Africa sikuchukua tuzo.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Ilikuwa niko katika nominated katika collaboration bora ambayo nilishirikiana na Sauti Sol.
Oh yeah.
Tukaperform wote katika stage moja.
Ile hadi ukavaa crown ile kama king na nini kwenye kiti kizito.
Yes, theme ilikuwa ya ufalme.
Yeah. Yeah.
So kilichotokea pale tu, Wizkid alivyoshinda ile tuzo. Yaani tulikuwa tunaongea vizuri tu. Lakini sikufichi yani. Tulikuwa tunaongea vizuri tu yani fresh. Umeona bwana? Sasa mimi nikaja kumjaji baadaye tofauti. Tuko backstage, yeye ametoka kuperform, amepokea tuzo, sasa anarudi sasa. Umeona bwana? Sasa mimi kumuonesha kwamba namsupport, niko naye pamoja.
Shangwe.
Nafurahia hivi. Kumbe kashafurahi sana mpaka energy kamaliza yani. Si umeelewa? Sasa nataka nimpe tano hivi. Aliupiga mkono wangu sikufichi. Aliupiga ile pa! Si unaelewa? Yaani aliupiga ile pa!
Nikaona,
Mpaka nikafanya hivi yani. Hapo hajajali wala nikaondoka. Si umeona?
Ila ilikuwa ni excitement ya kwamba amefurahi sana.
Alifurahi sana.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Alifurahi sana. Yaani sasa mimi ni kwamba umefurahi kitu nako nimefurahi kitu afu nikakupiga hapo konda afu sijali kama umeumia wala nini. Si unaelewa? So baadaye nikaja kugundua alikuwa too much excited. Tukaja tukapata mazungumzo kidogo, tukazungumza baadaye, akaniambia nilifurahi sana hali, sorry lakini kama nilikuumia.
Yeah.
So hiyo hali iko. Unapokuja katika swala zima la kuwa msanii, tunabeba mzigo mkubwa. Kuna watu wengine itabidi tu wajionyeshe kwamba wao ni wasanii na msanii anadeserve kuwa na maisha mazuri, msanii anahitajika kuwa hivi.